Marehemu Dida alinipa milioni 1. Unafikiri Dida singekuwa maarufu angeniita pale? Umaarufu nimepatia Yanga. Nyamonge Sport. Mimi kaniingiza kwenye kampuni. Kila baada ya miezi 6 ananipa milioni 3. Sio kama nielewa. Kwa hiyo singekuwa Yanga, mimi singekuwa na thamani. Sasa hivi na thamani, angalia nimevaa ovyo ovyo, nimevaa lakini watu wana kaka shetani. Kwa ajili ya umaarufu nilionao Yanga imenipa umaarufu. Naipenda Yanga kuliko hata babangu. Yanga ndio kila kitu. Ndio maana kuambiaje, mke wangu hapa, Yanga hapa, mke afe Yanga ibaki. Wallahi naongea kutoka moyoni. Yanga imenipa umaarufu, Yanga imenipa maisha, Yanga ndio kila kitu. Naipenda sana Yanga. Naongea ukweli, mimi sasa hivi mimi ni duni na hela. Juzi nimeenda kupanda basi, sitaki kulitaja jina kwa kwani kampuni. Kumbe wewe ndio shetani wangu. Kaa bure na nauli wakanipa kampuni. Jameni Yanga, jameni ukiwa star ni raha. Hakuna mtu anaishi maisha mazuri duniani kama superstar. Yaani superstar tunaishi bure. Yaani unaenda kule hotelini wanakupa bure. Ukipanda gari unapewa hela, kile unakopita hela. Mimi niko ovyo ovyo, nilienda pale, nataka niwaambieni kweli. Nilienda Super Cup kipindi kile cha nani huyu Super Cup Samia Suluhu, Samia kipindi mheshimiwa alikuwa Alikiba. Niko ovyo ovyo. Wea, kuna jamaa alikuwa nimevaa cheni nini, sio maarufu. Mabouncer toka nenda huko. Ah, shetani pita. Niko ovyo. Mimi sina cheni wala sifai nini, niko ovyo ovyo, lakini sehemu nakuta masharobaro hana majina, mimi napitisha. Isingekuwa Yanga ningekuwa hivi. Naishukuru Yanga, naipenda Yanga. Jameni, narudia tena, kama huna kazi unauza sambusa, maisha magumu. Usitafute kazi, njooni Yanga, kateni kadi ya Yanga, nunueni jezi, anza kuiponda Simba, sifia Yanga. Ukiwa maarufu, wallahi wa billahi unaishi vizuri. La mwisho naongelea Mandonga, namalizia. Namuongelea Mandonga. Leo kuna pambano kati ya Mandonga na Shabani Kaoneka. Mimi nataka nimpeni salamu mke wa Shabani Kaoneka. Mke wa Shabani Kaoneka anaenda kuwa mjane. Akikutana na ngumi ya kirumbirumbi akitoa kwenye kichwa ubongo nafumuka. Watakuwa wanaangalia unaenda kuwarukia. Haji Manara mtukufu wetu unaotuletea amani, nitakupenda. Huna mke Zailisa alikuacha. Sasa hivi unatafuta mke bora. Mke wa Shabani Kaoneka ni mzuri. Nenda kamuoe mstiri. Tarehe 27 Waislamu msije mkaa mnazika mkasema oh, kauawa na Israeli. Atakuwa ameuawa na ngumi inaitwa kirumbirumbi. Alafu mkono wa kushoto ana ngumi inaitwa Mzize Mkandaji. Akikwepa kirumbirumbi anakutana na Mzize Mkandaji alichokanda Simba ndio Kaoneka anachokipata. Ana ngumi nyingine iko pembeni inaitwa malaria. Oya, tuna bondia mkubwa. Alafu pembeni huku nako kuna mfaume mfaume. Yaani tuna mabondia, huyo ndio bondia wa mama. Anapiga ngumi jiwe mfaume mfaume, bondia hatari. Oya, sasa hivi Azam kajipanga kuonesha kila kitu. Ndugu waandishi wa habari, kabla sijamalizia, na nyinyi nawashukuru sana. Mungu awabariki. Bila nyinyi tusingeishi. Kila mwandishi wa habari aishi miaka 100 na malengo yao yatimie. Yoyote atakayemchokoza mwandishi wa habari afariki hapo hapo. Nyinyi mkiwanyenyekea ndio kila kitu. Diamond asingekuwa nyinyi asingetoka, Alikiba asingetoka, Murafa asingetoka. Waandishi wa habari ninyi ndio kila kitu. Mtu ana followers milioni, unaweza ukatoka na followers zako milioni, utatoboa. Hata una followers milioni 10 huwezi kutoboa. Lakini waandishi wa habari wakikushikilia wakakutoa, wewe unatoka. Uongo. La mwisho, kuna dogo mmoja nataka nimpeni salamu. Unamjua yule dogo aliyembaga MC nipe kamba, na anaitwa nani? Dogo Pattern. Kawakosea sana waandishi wa habari. Unapomwongelea mwandishi wa habari na mtangazaji ni watu ni kitu ni hiki. Mwandishi wa habari akiwa anakuhoji anakuambia kila kitu, maisha umepitia wapi. Sasa Dogo Pattern, waandishi wa habari wakikutenga unapotea. Nendeni kuwapigia radhi, kwaombeni magoti waandishi wa habari, watangazaji, utapotea kwenye gemu. Waandishi wa habari ndio kila kitu. Waandishi wa habari ndio unavyoona, sio Osama, sio Trump, Aziz Ki na Hamisa. Wale wakishaingia kwenye jambo lako waandishi wa habari, wewe umetoka. Mimi sasa hivi nakula kwa ajili ya waandishi wa habari. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, naomba waandishi wa habari wote duniani ambao wana vibali na ambao vibali, wenye followers 200, wenye followers 100 milioni, wote wabariki, wape maisha marefu. Na iomba serikali yetu tukufu inayotuletea amani Tanzania itangaze rasmi mwandishi wa habari popote pale asinyanyaswe, na hata akinyanyaswa tu awekwe jela miaka 100. Nyinyi ndio kila kitu. Akina Manara wanatamba kwa ajili ya waandishi, wewe malaika unatamba kwa ajili hawa, ndio kila kitu. Mungu awabariki. Baba Rabiati.
Poa poa. Unafaidi nini kwenye